Hayo, what's up yo? Naitwa Professor Jay wa Mitulinga, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama. Unatazama Kaskazini Mix me, on 1 and 2, au sio? Don't touch the dial, baby.
The Voice Killer Makafamu wa fundi teacher Mtumbaya. Tuko na mheshimiwa mbunge kutoka pale Mikumi anayeongoza binadamu na wanyama, Haule Joseph Haule. Professor Jay, mambo vipi?
What's up, what's up man? Mambo vipi?
Shwari, hongera sana.
Bwana, nashukuru Mungu ni mwema, nashukuru sana.
Sawa sawa, Professor Jay, kutoka kwenye ubunge leo mpaka jukwani tumeona wananchi wanaendelea kukubali kile ambacho unacho.
Oh yeah, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kwa sababu yeye ndo aliyeweka hiki kitu kwangu. Lakini pia niwashukuru mashabiki hawajawahi kuniacha. Hao ndo wamenifanya niwe Professor Jay na mpaka leo wameendelea kunithamini na mimi nawapenda sana.
Watu wanahisi labda kazi ya ubunge kidogo itakusababisha majukumu yako ya mziki kama uyasahau hivi, kumbe bado.
Oh yeah, kazi ya ubunge ni kazi ngumu, ni kazi ya kudili na wananchi kila siku. Kwa hiyo inachukua muda wangu mwingi kwa kweli. Lakini kiukweli nikipata nafasi kama hizi za kuonana na mashabiki wangu, natumia vizuri kama hivi unavyoona. Wasafi Festival imenikutanisha na mashabiki wangu, imenikutanisha na wasanii wenzangu kina Juma Nature, Feruz kwenye same stage. Yeah man, najisikia furaha sana man.
Sasa hili tamasha limekuwa la kitofauti sana kwa sababu tumeona wasanii wa kitambo sana wako hapo, GWM, TMK, Tip Top. Hebu tuweke sawa kwenye hii Haule.
Oh, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Moja kati ya vitu nilivyokuwa nalaumu ni kizazi cha sasa kusahau waliochonga barabara, wale watu waliokuwa nyuma. Hawa ndio wamefanya muziki umefika hapo kwa jasho, damu, machozi, jasho na damu. Kwa hiyo wamehangaika kuchonga hii barabara ambayo wasanii wa sasa wanapita. Niwashukuru sana Wasafi kwa kuona thamani ya wasanii hao. Nimeona kina Gangwe Mob, yeah, Kalama na Lutena na Inspector Harun, Dudubaya, Juma Nature, TMK na nani. Imenifariji sana kwamba tunahitaji unit, tunahitaji kushirikiana, kizazi cha sasa hivi kinachofanya vizuri na kizazi cha mwanzo ambacho ndio kilichonga barabara. Ni kitu kikubwa sana kwa kweli.
Sawa sawa. Leo hii kwa maisha ya msanii kama Diamond Platnumz, Professor Jay anazungumziaje kwa msanii wa Bongo ambaye anafanya vizuri na ameheshimu kile ambacho wakubwa wao walikifanya? Anakiwekaje hicho sawa, Professor Jay?
Oh, ni kitu kikubwa na anajua kila siku namsupport, na mimi ni mmoja kati ya watu walikuwa wakimshauri hapo awali. Nashukuru sasa hivi amechukua ruti yake, anaendelea vizuri na bado anakumbuka na anaheshima kwa kaka zake. Kwa hiyo niendelee kumwombea, anabeba vizuri bendera ya Tanzania, anawakilisha vizuri, analeta washikaji zake kina Wizkid, kina Tiwa Savage, ni kitu kizuri. Anabeba na wasanii wenzake kina Dulla Makabila, kina nani, wanaenda kwenye level nyingine. That's good man, na mimi namsupport, niko naye asilimia zote. Ndio maana mjengoni napiga kelele sana kuhusu wasanii. Hata yeye walipomuimbisha na makodi kodi hivi kidogo, nilipaza sauti bungeni na mambo yakawa shwari.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana brother, ila nataka tuzungumzie hapa. Tumeona pia unathamini hadi muziki wa Uswahilini, ulishawahi kufanya kazi na Sholo Mwamba kama sikosei, ukaweza kutoa support yako. Hebu tuambie pia muziki wa Singeli wewe kwako unaupa asilimia ngapi katika maisha yako?
Brother, art ni art, no matter inatokea wapi, as long as inatokea Uswahilini chini. Hii ni kazi. Mimi nimekuwa mbunge leo kwa sababu watu wamenisikia kwenye muziki wangu. Watu wamejua feelings zangu na maono yangu. Mungu aliweka maono kwangu, lakini kupitia muziki wangu nikaweza kuwa Professor Jay wa leo. Heshima kwenye muziki ndio umenifikisha hapa nilipo. Kwa lazima nimheshimu kila mtu anayefanya muziki kwa level yake. Kila mtu anayefanya sanaa kwa level yake. Ndio maana nikasema kuna muziki ambao ni mzuri na unatoa ajira kule Uswahilini, Singeli, vigodoro na nini, lazima tuwa support. Ndio maana nikaona nifanye na Sholo Mwamba, tukafanya ile nyimbo Kazi Kazi na ikaenda viral, ikaenda mbali. Ni kitu kizuri kwa sababu na support wasanii pia wa Uswahilini, kwa sababu bila wao tusingekuwa sisi.
Sawa sawa. Kuna post yako niliona ulipost Instagram kama sikosei, ulikuwa unamsupport sana Harmonize, ukasema kwamba ni kijana ambaye anajitoa na anarudisha fadhila zake kwa jamii. Unamzungumziaje msanii kama Harmonize?
Yaani nishaeleza sana. Napenda mtu ambaye ana good heart, mtu anayeweza kuthamini mashabiki wake, mtu anayeweza kurudisha kwenye jamii. Juzi nimefurahishwa na Diamond pia ambaye ameenda hospitali ya Muhimbili kusaidia watoto wenye magonjwa ya moyo. Iko ndo tunachokisema, tunachopata kidogo turudishe kule kwenye jamii. Kama mimi mfano nilitengeneza kitu kinaitwa Professor Jay Foundation ya kwa ajili ya kusaidia watu. Sikusaidia kwa level hiyo kwa sababu sikuwa na uwezo mkubwa, lakini kidogo nilichokuwa nacho at least nilionyesha nia ya kugawana na wenzangu kule chini. Kwa nitoa wito kwa wasanii na kwa Watanzania wanaofanikiwa, kuna wenzetu wana matatizo, tuangalie kwa jicho lingine, tuwasaidie hata kidogo kinachoweza kuwasukuma kutoka hapa kwenda pale, na Mungu atawajalia zaidi.
Sawa sawa. Neno moja kwa Watanzania, ni siku chache sana kwa Watanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia mheshimiwa mbunge wa pale Mikumi, kwa kuacha kidogo.
Au niwaambie tu mashabiki wangu nawapenda sana, asanteni kwa kuendelea kunisupport. Watu wangu wa Mikumi, asanteni sana kwa kuniamini na nitaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi kuhakikisha naleta maendeleo kwa Mikumi. Lakini Wasafi, asanteni sana kuniweka kwenye jukwaa pamoja na wasanii wengine, pamoja na kushirikiana na nyie na media tofauti tofauti. I love you all. Endelea kushikamana, tuwe na amani, tuwe na upendo, tupeleke muziki wetu kwenye level ya juu zaidi.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Hayo, what's up yo? Naitwa Professor Jay wa Mitulinga, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama. Unatazama Kaskazini Mix me, on 1 and 2, au sio? Don't touch the dial, baby.